Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya siku safi kwa mchezaji wa Kitanzania anayecheza soka la kulipwa katika nchi ya Uturuki, huu si mwingine ni Mbwana Ally Samatta, ambapo siku ya leo ameweza kuonyesha makucha yake katika ligi kuu ya nchini Uturuki. Ifahamike siku ya leo tulishuhudia moja kati ya game safi sana ikipigwa kule nchini Uturuki, ambapo Fenerbahce walikuwa nyumbani siku ya leo wakicheza mchezo wa ligi kuu nchini Uturuki, ambapo siku ya leo walikuwa wakicheza na Fatih Karagümrük. Lakini ifahamike timu ya soka ya Fenerbahce wameweza kuibuka na ushindi mnono, yani ushindi wa goli 2-1. Pongezi nyingi ziende kwa mchezaji wa Kitanzania Mbwana Ally Samatta ambaye ameweza kupachika mabao mawili siku ya leo. Kama ukishuhudia goli la kwanza ameweza kushinda baada ya kuona safi kupigwa na Carl Eriking, ambapo Mbwana Samatta alimalizia kwa mguu wake wa kushoto. Lakini mpaka mpira unamalizika kipindi cha kwanza, Mbwana Ally Samatta aliweza kuisaidia Fenerbahce kuongoza kwa goli moja. Lakini kwa upande mwingine dakika 67 kipindi cha pili aliweza kumalizia cross iliyopigwa na Jose Sosa, ambapo Mbwana Ally Samatta dakika 67 aliweza kupachika goli kwa kutumia kichwa chake kama inavyoonekana kwenye video yetu hapa, mpenzi mtazamaji. Fahamike Mbwana Ally Samatta basi ameweza kuisaidia klabu yake kuibuka na ushindi wa goli 2-1, ambapo goli la kufutia machozi la timu ya Fatih lilifungwa na mchezaji anayefahamika kwa jina la Eric Sabo dakika 78 kwa mkwaju wa penati. Fahamike tumeshuhudia vile vile waliweza kukosa penati, Eric Sabo aliweza kukosa penati huyu mchezaji wa Fatih, ambapo tumeshuhudia siku ya leo Fenerbahce wameweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1. So, pongezi nyingi ziende kwa mchezaji wa Kitanzania ambaye siku ya leo ameweza kuifanya Fenerbahce kuongoza kwanza ligi. Kwa sasa Fenerbahce wanaongoza ligi ya Uturuki wakiwa na pointi 8 wakiwa wamecheza michezo minne, huku wakishinda michezo miwili wakidraw michezo miwili. Ifahamike pia tumeshuhudia Mbwana Ally Samatta ameweza kuweka rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza wa Kitanzania kufunga mabao mawili katika ligi kuu ya nchini Uturuki. Vile vile Mbwana Ally Samatta siku ya leo ameweza kushinda magoli mawili na kuwa moja kati ya wachezaji wanaongoza kwa mabao. Basi Mbwana Ally Samatta anakamata nafasi ya tatu akiwa ana mabao mawili, huku wa kwanza akiongoza ni Falcao. Watu wengi tunamfahamu Falcao, anachezea Galatasaray akiwa ana goli 3, na Eric Sabo yeye mwenyewe akiwa anakamata nafasi ya pili. Eric Sabo naye ana goli 3, lakini kwa upande wa Mbwana Ally Samatta yeye siku ya leo ameweza kufikisha goli 2 na kumfanya kukamata nafasi ya tatu na kuisaidia klabu ya soka ya Fenerbahce nchini Uturuki kuibuka videdea. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako unampongeza vipi mchezaji wa Kitanzania anayepeperusha bendera katika nchi ya Uturuki? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.